Langu Baraka Ngemba. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kimepokea kwa masikitiko taarifa za kufungwa kwa mbunge wa jimbo la Kilombero Peter Ambrose Lijualikali aliyehukumiwa jana na mahakama ya wilaya Kilombero, huku kikisema kuwa chama hicho kinajiandaa kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo sambamba na kuandaa maombi ya dhamana kwa mbunge huyo. Taarifa kamili hii hapa.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwanasheria mkuu wa Chadema Bwana Tundu Lissu amesema kuwa chama hicho kinaamini kuwa kifungo cha mbunge huyo wa Kilombero ni cha uonevu na vita ya kisiasa, na kudai kuwa kwa mujibu wa sheria adhabu aliyokutwa nayo mbunge huyo anaruhusiwa kupewa dhamana. Hivyo chama hicho kimeandaa maombi ya dhamana ambayo yatawasilishwa mahakamani siku ya Jumatatu sambamba na maombi ya kukata rufaa.
Sheria yetu ya mwenendo wa jinai inasema mtu ambaye amepatikana na hatia na kuadhibiwa kifungo ana haki ya kupata dhamana akikata rufaa, awe nje kwa dhamana wakati rufaa yake inashughulikiwa. Sasa taarifa zimekuja jana, hizi notice za rufaa, maombi ya dhamana inabidi yaandaliwe na yaandaliwe kitaalamu.
Aidha, mwanasheria huyo Chadema amezungumzia kuhusu kifungo hicho cha miezi 6 kama kinaweza kumnyima sifa Lijuakali kuendelea kuwa mbunge au la.
Mtu hatakuwa na sifa za kustahili kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge ikiwa mtu huyo amehukumiwa na mahakama yoyote katika Jamhuri ya Muungano na kupewa adhabu ya kifo au adhabu ya kufungwa gerezani kwa muda, hii ni muhimu, kwa muda unaozidi miezi 6, kwa kukutwa na hatia ya kosa lolote vyovyote linavyoitwa linaloambatana na utovu wa uaminifu.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.
Mkoa wa Dar